Kristo. Mlango wa imani, mlango wa imani, mwanga wa imani. Katika tendo la hija na hasa hii ya mwaka wa imani, kanisa linatoa rehema kamili kwa wale walioshiriki na kutimiza masharti ya kupokea rehema kamili, ikiwamo maungamo ya dhambi, kupokea Ekaristi Takatifu, kusali kwa nia za Baba Mtakatifu na pia kupewa ile sala, kupokea ile sala ya kupewa rehema kamili. Kwa hiyo katika kuhitimisha kitaifa mwaka wa imani, Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, kwa maongozi ya Mungu, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, katika umoja na Baba Mtakatifu, kwa rehema za Mungu Francisco, ninyi nyote mlio na moyo wa majuto ya kweli, mliondolewa dhambi zenu kwa kupokea sakramenti ya upatanisho na Ekaristi Takatifu, atawapeni rehema kamili. Basi ninyi nanyi muombeeni Baba Mtakatifu Francisco, askofu wa Roma na Papa wa ulimwengu wote wa Kikatoliki, aweze kulilisha na kulichunga kanisa la Bwana kwa utulivu na amani. Naombeni sasa nyote msimame ili sala ile ya kupokea rehema kamili iweze kusaliwa.
Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na ya Mtakatifu Joseph mume wa huyo Bikira, na ya Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, na watakatifu Petro na Paulo mitume, na watakatifu wote, ninyi nyote ambao mmepata kwa Mungu msamaha wa dhambi zenu kwa sakramenti ya kitubio na kupokea Ekaristi Takatifu, Mungu Mwenyezi, mtoaji wa mapaji yote, awajalie rehema kamili na awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusali kwa nia za Baba Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Katika hatua inayofuata, napenda kwa heshima na taadhima kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ili aweze kutoa tamko la hija na kongamano la mwaka wa imani.
Tamko la hija na kongamano la mwaka wa imani, Stella Maris, Bagamoyo, tarehe 8 hadi 10 Novemba 2013. Utangulizi. Mwaka 2012 Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alitangaza rasmi mwaka wa imani. Kutokana na tamko hilo, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC liliazimia kufanya shughuli mbalimbali ili kuchochea imani ya waamini inayokabiliwa na changamoto zinazoelekea kutawala zaidi katika nyakati zetu na kuathiri imani kwa ujumla. Ili kutekeleza azma hiyo, baraza liliagiza kuwe na shughuli mbalimbali zinazolenga kuchochea imani miongoni mwa waamini katika ngazi mbalimbali: jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, parokia, jimbo hadi kitaifa. Katika ngazi zote hizi kumekuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo hija, semina, makongamano na mafunzo mbalimbali yaliyowalenga maaskofu, mapadri, watawa wa kiume na wa kike, watoto, vijana, walei na waamini kwa jumla. Lengo la maadhimisho ya mwaka wa imani. Lengo la maadhimisho ya mwaka wa imani ni kutekeleza wito wa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 uliohimiza uinjilishaji mpya kwa ajili ya kueneza imani ya Kikristo. Hii ilikuwa ni fursa kamili ya kuliingiza kanisa zima katika kipindi cha tafakari na ugunduzi wa imani kusudi kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiimani za nyakati za zama zetu. 4. Kiu na njaa ya watu wa zama hizi ya kutaka kukutana na Kristo na kufungamana naye. 5. Uhitaji wa ushuhuda thabiti wa imani ya Kikristo. Hija na kongamano la kitaifa la maadhimisho ya kilele cha mwaka wa imani. Kongamano la kitaifa la maadhimisho ya kilele cha mwaka wa imani limefanyika tarehe 8 hadi leo tarehe 10 Novemba 2013 katika kituo cha hija cha kitaifa Bagamoyo, Jimbo Katoliki la Morogoro. Jumla ya washiriki wa kongamano hili ni waamini 1131, wakiwemo wahashamu maaskofu 28, maabate wawili, mapadri 79, watawa waume kwa wake wasio makleri 183, walei 310, vijana 244 na watoto 285. Wakati wa maadhimisho haya, shughuli mbalimbali zimefanyika kama vile adhimisho la misa takatifu, uwasilishaji wa mada mbalimbali, kupanda mti wa imani kwa kila jimbo, kuzindua mnara wa kumbukumbu wa mwaka wa imani kitaifa, hija ya mwaka wa imani na burudani pia zilikuwepo. Mada mbalimbali ziliwasilishwa na kujadiliwa katika vikundi vifuatavyo: maaskofu na mapadre, watawa wasio makleri, walei, vijana na watoto. Yafuatayo ni maazimio, matamshi ya hija na kongamano la kilele cha mwaka wa imani. Makleri wanasema kujenga uwezo wa makatekista na walimu wa kujitolea ili waweze kutoa mafundisho ya dini kwa makundi mbalimbali zikiwemo shule za msingi, sekondari na vyuo. 2, kuweka mikakati ya kuwajenga kiimani viongozi wa Katoliki wa serikali na siasa, kukiwa pia na wazo la kuanzisha chaplaincy bungeni Dodoma. 3, makleri tuwe karibu na waamini tuweze kuwasindikiza katika malengo yao ya kuishi Injili katika ulimwengu wa leo. 4, Ekaristi Takatifu ibaki kiini cha imani yetu. Walei wanasema utengenezwe utaratibu mzuri wa malezi utakaowawezesha mapadri wapya kutekeleza wito wao kikamilifu. 2, kuweko msisitizo katika uanzishwaji wa shule za sekondari za wasichana na kuhakikisha wanapata maandalizi mazuri ya kuwa mama walezi wa familia zetu. 3, katiba ya halmashauri walei iruhusu makundi yote ya walei kushiriki kikamilifu katika kutoa maamuzi. 4, walei wapewe elimu na mafunzo na makleri ili waweze kujua majukumu pamoja na mipaka yao. 5, tuendelee kutoa mafunzo na kuwe na makongamano ya imani hasa vijijini. Kuweko ushuhuda wa matukio mbalimbali ya kiimani katika kanisa Katoliki na tuone uwezekano wa kushughulikia mchakato wa kuwatangaza watakatifu wale waliotuletea imani Katoliki. 7, kuweko utaratibu wa kupeana uzoefu majimboni kati ya makleri. 8, kuwe na mkakati wa kuhuisha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na ushiriki wa kina baba katika jumuiya ndogo ndogo hizo za Kikristo. Kuhamasisha walei kugombea nafasi za uongozi wa jamii, kisiasa na kiserikali. 10, kitabu cha mafundisho ya kanisa mitarafu jamii kichapishwe tena na kusambazwa. 11, tutumie Pro-Life Movement kusudi ufata uimarishaji familia Tanzania uweze kuyafikia maeneo yote ya nchi yetu. 12, elimu ya kukabiliana na athari za utandawazi itolewe kwa vijana wetu. Watoto nao wanasema: 1, wataendelea kushawishi watoto wenzao kuingia kwenye shirika kusudi watoto wamjue nani? Wanasema watajitahidi kuwa na upendo kwa watoto wenzao, hasa wale wenye matatizo, ili wadumu katika umisio. 3, watasaidia maskini na wagonjwa na pia watakuwa na siku moja ya kutembelea watoto wenzao yatima na wale walio wagonjwa. 4, kwamba kutoka hapa Bagamoyo Kila mmoja anabeba mtumba wa jukumu hilo la kongamano hili ili likawafikie watoto wenzake ambao hawakupata fursa ya hija hii hapa. Wanasema bado, wazazi mnaombwa msiwakataze, bali muwahamasishe waweze kuingia kwenye shirika la kipapa la utoto. Na sita, kwamba watoto wanaomba kufundishwa dini vizuri, si ndio hayo? Haya, watawa wanasema kwamba kuwe na jitihada ya kutoa malezi endelevu kwa watawa hao kusudi waimarishwe kiimani, kimaendeleo, kimtandao na hasa bila shaka kimisionari. Pili, wapewe fursa ya masakramenti na nafasi ya kuwasikiliza watu. Tatu, watawa wapatiwe mahitaji muhimu ikiwa ni pamoja na elimu, ili kutokana na utume wao katika ngazi zote, parokia, jimbo, taifa, taasisi na kadhalika, waweze kuboresha utume unaoendana na karama za mashirika yao. Wakuu wa mashirika watume watawa wao katika utume kadiri ya uwezo na maandalizi. Tano, mashirika ya kitawa yawe na mikataba na majimbo ili kuboresha utekelezaji na utume kidini kuendana na karama za mashirika yao na mazingira ya jimbo, na inapowezekana kuwe na hati milki za ardhi, labda pia hata water user permits. Sita, maparokiani, mashirika ya kitawa na mapadre tuwe na utume wa pamoja ili kufanikisha kazi za ufundishaji dini, na pia tujitahidi kuwa na vitendea kazi. Saba, watawa waimarishwe katika kutoa huduma zao huko Zanzibari ambako Ukristo unapigwa vita. Vijana mnasemaje? Kwamba kanisa litumie wataalamu wake kwenye taaluma zao kusudi kupunguza gharama. Pili, kanisa litafute vitega uchumi vingine badala ya kutegemea sadaka na zaka pekee kusudi kanisa lijitegemee. Tatu, kuwe na mafundisho endelevu baada ya kupokea Ekaristi Takatifu na kipaimara ili kuandaa vijana kwa ajili ya maisha na isiwe tu kusubiri hadi wanapoletana kwa ajili ya kufunga ndoa. Hitimisho. Hija na kongamano hili la mwaka wa imani limetoa fursa ya kutimiza mwaliko wa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 wa kujitathmini kiimani kama waamini. Siogope. Muamini mmoja mmoja na kama kanisa linalosafiri. Limetoa mwelekeo wa tulikotoka, tuko wapi, tuelekee wapi katika imani yetu ya Kikristo, na hasa tuendelee kwa ushupavu kukabiliana na changamoto zetu za sasa. We have decided to follow Christ, we shall never go back. Ndugu zangu waamini, wanafamilia ya Mungu, mwisho wa hija na kongamano hili ni mwanzo wa utekelezaji wa maazimio tuliyofikia leo.
kusudi tuwe chumvi yenye ladha na mwanga katika kukoleza maisha ya Watanzania wenzetu wa leo waweze kuonja matunda ya imani yetu. Kwanza kabisa tumshukuru Mungu Mwenyezi ambaye alituletea zawadi ya imani pasi mastahili yetu, ili tuvuke kutoka ng'ambo ile ya mto kama vile Ibrahimu na kuingia kwenye nchi ya ahadi. Tuwashukuru waamini wote walioshiriki kwa hali na mali katika kufanikisha kongamano hili, wakiwemo hawa wazee wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na wahashamu maaskofu wote pamoja na watendaji wao katika sekretariat ya TEC. Shukrani ziende kwa kamati mbalimbali za kongamano. Shukrani ziwaendee wakuu wa mashirika ya kitawa waume kwa wake. Shukrani ziende kwa taasisi mbalimbali za kanisa vikiwemo vyuo vikuu na seminari zetu. Shukrani zije kwenu ninyi wapenzi waamini wote kabisa. Kwa namna ya pekee shukrani zetu ziende kwa ninyi ndugu zetu wana Kanisa Katoliki Jimbo la Morogoro, pamoja na baba yenu mchungaji, mapadre na kwa namna ya pekee wanashirika Roho Mtakatifu. Shukrani zetu ziwaendee wale wote ambao walihusika kuwa nasi, taasisi za serikali, hususan vyombo vya usalama. Ingawaje asubuhi nilikuwa nawaambia mlinzi mkuu yuko juu na wenyewe walindwe. Shukrani za pekee ziende kwa vyombo vya utangazaji habari na kwa wana kwaya. Shukrani za pekee ziende pia kwa wadau wote walioshiriki kwa namna mbalimbali, wakiwemo wenye mahoteli, vyombo vya usafiri, pamoja na uongozi na wafanyakazi wote wa Stella Maris, wakiwemo wapishi na wahudumu wengine. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Ni sisi maaskofu wenu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwanga wa imani, mlango wa imani. Napenda nimshukuru Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki kwa tamko alilolitoa ambalo linatuwajibisha tunapotoka hapa. Na kama alivyosema, kilele cha mwaka wa imani si mwisho wa imani, bali ndio mwanzo wa kuiishi imani yetu na kuitia katika matendo. Kimekuwa ni kipindi kilichotusaidia kugundua nguvu na uzuri wa imani.
Wapendwa katika Kristo, pamoja na watu wote wenye mapenzi mema mlioshiriki adhimisho hili la kilele cha mwaka wa imani kitaifa, napenda kuwatangazia mambo mawili. Jambo la kwanza, zimetoka kalenda za liturujia za mwaka wa liturujia ambao unaanza Jumapili ya kwanza ya Majilio, tena zikiwa na picha za mababa watakatifu wawili, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 na Baba Mtakatifu Francis. Baadhi ya nyimbo tumeziimba hapa katika ibada ya misa takatifu, kama ule wimbo Tuongezee Imani Bwana, katika jumuiya zetu, tuwapo safarini, tunapoburudika, zituimarishe katika imani. Zinauzwa shilingi 5,000 na zile kalenda za liturujia Inauzwa shilingi 3,000. Mauzo yote yanafanyika pale nje getini.
Bwana awe nanyi. Bwana awabarikie na kuwalinda. Uangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana